Hivi sasa na ndiye anaingia ulingoni, anasifika kwa sifa yake ya ubishi, ununda pale anapokuwa ulingoni. Huyu hapo Habibu Pengo ana historia nao ukumbi.
Yes, ladies and gentlemen, kwenye red corner anaitwa Habibu Pengo, unaweza kumuita bondia sugu. Mpaka sasa amepigana mapambano 26 akishinda mapambano 15. Kati ya hayo 15, 6 ameshinda kwa KO. Amepoteza mapambano 9 kati ya hayo, lakini amepata draw 2. Huyu anaitwa Habibu Pengo all the way kutoka Manzese, Dar es Salaam, lakini alikuwa Morogoro kwa muda akipiga kambi yake hapa bila kupoteza muda. Kwenye blue corner, ladies and gentlemen, kutoka hapa hapa manispaa ya Morogoro, namleta kwenu Mjerumani AKA yake kwenye blue corner, Ayubu Mwankina kwenye blue corner.
Naam, Ayubu Mwankina huyo akielekea kwenye ulingo, wengi wanamwita Mjerumani, na ameahidi mengi kwa leo ndo anaenda kuwafundisha mabondia wote ambao walishawahi kucheza na Habibu Pengo jinsi ya kumpiga KO.
Yes.
Ngoja tushuhudie.
Kutokea Morogoro anaitwa Ayubu Mwankina kwenye blue corner. Amecheza mapambano 9 mpaka sasa hivi akishinda mapambano 6 na kupoteza mapambano 3, hajawahi kudraw. Uwezekano wa yeye kushinda KO ni asilimia 16 akitumia stance ya orthodox. Kwenye blue corner Ayubu Mwankina. Na sasa ni maelezo kutoka kwa referee wa pambano hili Hussein Paz.
Nataka mtie amri zangu muda wote na mnielewe.
Naam, King of the Ring kama unavyoshuhudia, ushawahi kumuona Habibu Pengo, bila shaka hata Mwankina pia.
Sawa sawa. Natakiwa mnielewe. Touch glove.
Watanzania wategemee kuona nini?
Hapa Watanzania wategemee mchezo mzuri kwa maboksa wote wawili, kwa sababu Habibu Pengo nadhani tunamjua ni boksa mvumilivu na boksa ni muda mrefu katika maisha ya ngumi pia, na Ayubu Mwankina kwamba ni anakuja kwa sasa hivi.
Pambano ni Habibu Pengo dhidi ya Ayubu Mwankina, ndilo ambalo pambano tunakwenda kulishuhudia jioni ya leo. Wakati huo wasaidizi nje ya ulingo.
Kwa hiyo tutegemee ni mechi nzuri na mechi yenye hadhi kidogo.
You know you always on my mind. I think about you every time. Kwako sihemi.
Naam, pambano ambalo miongoni mwa mapambano ambayo alikuwa akingojewa kwa hamu na wafuatiliaji wa masumbwi.
Raundi ya kwanza.
Raundi ya kwanza hiyo tunaenda kushuhudia itakuwaje. Mwankina aliahidi KO. Ngoja tuone kama tutaiona. Mwankina ni huyo aliyevalia bukta nyeupe. Habibu Pengo ni huyo aliyevalia bukta nyeusi yenye michirizi meupe. Yeah. Piga jabu yake pale Habibu Pengo. Kwa sekunde hizi bado hatujaona makali yoyote, bado tunaona wanasomana mabondia. Mwankina anafurahi. Kwa King of the Ring tumeona hapa kwa sekunde hizi. Unadhani nani ana advantage mpaka hapa?
Mechi bado ndo kwanza raundi ya kwanza, maboksa wote wanasomana, lakini kama unavyoona mechi inaonekana itakuwa nzuri kwa sababu maboksa wote wanaonekana wamejiandaa vizuri. Habibu Pengo kajiandaa vizuri na Ayubu Mwankina pia naye amejiandaa vizuri. Kwa kama unavyoona hivi mashambulizi yanavyoenda huku weka tuweke. Kwa mimi naamini wataonyesha mchezo mzuri siku ya leo. Siku ya leo na kila Tanzania atafurahi.
Shukrani.
Sana Juma Choki, Habibu Pengo anaenda na jabu yake, counter ile kutoka kwa Mwankina. Mwankina anakumbatia. Sidhani kama kila ambacho amewaahidi mashabiki zake kuwa kuna KO kama ataweza kuitimiza. Piga jabu, amalizana na right yake. Ni mechi ya ushindani, sio mnyonge kila mmoja. Yeah, raundi ya kwanza inakaribia kumalizika.
Mwisho wa raundi ya kwanza kwenye pambano kati ya bondia Habibu Pengo kutoka Manzese, Dar es Salaam dhidi ya Ayubu Mwankina kutoka hapa Morogoro.
Yeah, raundi ya kwanza imemalizika. Ayubu Mwankina huyo nashuhudia yupo kwenye kona yake ya blue akipata maji na mawaidha kutoka kwa kocha yake. Habibu Pengo naye kama unavyomuona hapo. Yeah, raundi ya pili tukiwa tunaelekea huko na Juma Choki, bila shaka umeona hawa ni mabondia ambao walikamiana, na kwa uzoefu wako siku zote mabondia ambao wamekamiana wakitokea kwenye ring, nini ambacho kinatokea na mechi inakuwaje?
Kitu kinachotokea kwa sababu mabondia wote wawili wanakuwa wametamaniana kwa muda waliogewa kujiandaa mpaka siku ya leo.
Wakati huo wasaidizi nje ya ulingo.
Kwa hiyo mimi naamini wataonyesha mchezo mzuri kwa sababu hii raundi ya pili ndio nahisi miili yao itazidi kufunguka na tutaona mchezo mzuri kama unavyoona hapo.
Na sasa ni raundi ya pili.
Wanaanza kucheza vizuri pale. Habibu Pengo anaanza kurusha jabu na Ayubu Mwankina anaanza kuset jabu kwa Habibu Pengo. Ngumi zinaenda vizuri. Habibu Pengo pia anaonyesha footwork nzuri, pia ana bobi anatembea. Ya Habibu Pengo naye pia anamkatia ringi Habibu, anamkatia Ayubu, anamkatia ringi Habibu Pengo kwamba jinsi aweze kujua wapi makosa yake aweze kuyafanyia kazi. Kwa hiyo mimi naamini mchezo utakuwa mzuri kama unavyoona hivyo.
Referee anamwambia Pengo anapiga ngumi za kisogo haziruhusiwi, twende na straight punch. Imekuwaje tena? Haya, tuendelee na pambano. Mwendo wa kukamiana hii. Piga ambakati. Ambakati ya chini hiyo. Habibu Pengo anajaribu. Habibu Pengo amekutana na Mjerumani usiku huu wa leo.
Sio mchezo, yani kama unavyoona maboksa wote jinsi walivyo wamekuwa kila mtu anamtamani mwenzake aweze kumshambulia, aweze kumaliza pambano mapema. Kwa hiyo wangeweza kutulia kidogo na waweza kutuonesha boxing na Watanzania kijumla waweze kufurahi kwa siku ya leo. Lakini game ni nzuri kwa sababu ndio kwanza raundi ya pili. Tegemea vitu vizuri kutoka kwa maboksa wote wawili siku ya leo kwa sababu wote ni wazoefu pia. Habibu Pengo ana mechi nyingi na Ayubu Mkina pia ndo anakuja sasa hivi katika kali yake ya box. Kwa hiyo tuone mchezo mzuri katika mabondia wote wawili. Kama unavyoona game imekuwa tough, game ya mishindano pia. Kama unavyoona maboksa wote wawili wametamaniana, amekuwa kwamba kila mtu anamtamani mwenzake yani siku ya leo. Kwa hiyo refa anazidi kujitahidi kuwaweka sawa ili aweze kuonyesha mchezo mzuri siku ya leo.
Mechi ya ushindani, kila mtu anataka matokeo mazuri kulingana na kile ambacho ameahidi Kwa mashabiki na wafuatiliaji wa masumbwi, kumbuka hii ni Boxing Safari TV kupitia Azam TV kwenye other channel unatupata moja kwa moja kutokea Tanzanite Hall Morogoro. Tunagawa nguvu na Top London Lodge,
Mwisho wa raundi ya pili.
Luinzo Express, Robi One Farmers, Rasim Safi.
Raundi ya pili imemalizika kwenye pambano kati ya bondia Habibu Pengo kutoka Dar es Salaam akipambana na bondia Ayubu Mwankina aka Mjerumani kutoka Morogoro. Niendelee kuwashukuru Luinzo Express, kampuni bora ya usafirishaji, bila kuwasahau Creative B, Robi One Farmers, Kuambiana Investment, lakini kwa hisani kubwa kabisa ya Euromax Tanzania, watengenezaji wa kinywaji cha Smart Gin, bila kuwasahau Top London Company ambao nao wamefanikisha jambo hili liweze kwenda sawa. Asante na heshima ziendelee kusalia kwao. Na kwa sasa wasaidizi nje ya ulingo.
Ya, round ya tatu hiyo tunaelekea kama ulivyoshuhudia.
Raundi ya tatu,
Nimeeleka sasa hii. Juma, pengine wanaogopana au pengine ni nini? Maana takribani raundi zote walikuwa ama wanakuwa wanafanya hivyo.
Nimeona kwamba ni mechi tu, pressure tu ya mechi kwa maboksa wote wawili, ndio maana inapelekea sometime mpaka kwa wachezaji wote mnakuwa mnacheza kama mmepaniana, lakini bado raundi bado zipo, nahisi raundi zipo, kila zitazidi kutapoendelea, raundi zitazidi kuendelea, tutazidi kuona watatupa kitu gani, lakini mpaka sasa hii raundi ya tatu bado hatujaona, hatujajifunza kitu chochote kwamba tunaona hatuoni mtu anapiga jabu, anapiga right, anapiga jab tumba, anadanganya, ana step back, ana pull back, hatuoni kwamba kama hivyo. Umeona sasa hivi kidogo unaona wamebadilisha mchezo, wanaanza kucheza vizuri, wanaanza kusomana. Kwa kikubwa ndio hivyo, waweze kuonyesha mchezo mzuri, kila Mtanzania aweze kufurahi siku ya leo. Lakini ngumi zitakuwa nzuri kwa sababu bado raundi ya tatu, naamini raundi zitaendelea zaidi kucheza vizuri. Kama unavyoona hivyo, pressure inazidi kuja tayari ya juu na maboksa wote wanashambuliana, ni kwamba weka tuweke, ama mtu kurudi nyuma bila kuchoka.
Yes, hayo ni maneno mazuri kutoka kwa Juma Choki akitoa mtazamo wake kwa raundi bado ziko nyingi, ndo kwanza raundi ya tatu. Waache kukamiana ili waweze kuonyesha mchezo mzuri. Kila Mtanzania anayetizama hivi sasa kupitia Boxing Safari TV aweze kupata burudani ya aina yake. Habibu Pengo dhidi ya Ayubu Mwankina. Ya ukile mengia ya ni mwendo wa kukumbatiana tu. Ayubu Mwankina dhidi ya Habibu Pengo.
Na mpambano kati ya Habibu Pengo na Ayubu Mwankina. Ya pambano kati ya Ayubu Mwankina na Pengo. Ya Juma Ramadhan Choki.
mwisho wa raundi ya tatu kwenye pambano la raundi 8 usiku wa leo kati ya Habibu Pengo dhidi ya Ayubu Mwankina.
Juma Ramadhan Choki, umeionaje raundi ya tatu?
Hey, bwana, kama unavyoona raundi ya tatu la game imezidi kuwa ya pressure, game imezidi kuwa ya pressure zaidi kwa maboksa wote wawili, lakini tutegemee kwa sababu raundi bado zipo, tutegemee mchezo mzuri kwa maboksa wote wawili kwa raundi zinavyofuata, kwa sababu lakini mpaka sasa hivi game imekuwa pressure kwa maboksa wote wawili. Au wewe unaonaje champion Said Bwanga.
Naam, ni kweli ni game ambayo imewakutanisha mabondia wote wazoefu ambao wana uvumilivu. Yeah, lakini nimeona Ayubu Mwankimwa ameonekana kuwa ana power zaidi ya Habibu Pengo.
Wasaidizi nje ya ulingo.
Ngoja tuone kwenye raundi ya 4.
Raundi ya 4.
Naam. Naam, Mwankimwa ameanza na jab. Yes. Piga right pale. Ha. Yes, ni mabondia ni mechi ambayo imewakutanisha mabondia wote ambao wanatokea Morogoro. Ukilinganisha Pengo alikuwa na makazi ya Dar es Salaam, lakini ni bondia ambaye ni mzao wa Morogoro, lakini pia Ayubu Mwankemwa ni bondia kutoka Morogoro. Na ukiangalia ni dabi.
Ya, ni kweli dabi ya aina yake, na kama unavyoona raundi hapa ya nne maboksa wote wamezidi kuchangamka na pressure imezidi kuwa kubwa katika hii raundi ya nne, lakini kikubwa kwamba bado hatujaona ile performance nzuri ya mchezo kwamba kuona, lakini kila raundi zinavyozidi kwenda tunaona maboksa wanazidi kubadilika, wanazidi kupata moto. Lakini
Umezungumzia kuhusiana na mchezo. Yaani hatujaona kwa sababu kitu pekee ambacho itakiwa kifanya Habibu Pengo kulingana na amemzidi mpinzani wake kimo, tulitarajia kumuona Habibu Pengo akiwa na score jab. Na jab anamweka mbali ili kumpa shida Ayubu Mwankimwa kuingia. Lakini naona wote wanacheza mchezo wa aina moja, ni wote ni watu wa kupigana.
Ya, ni kweli iko alichokisema champion ni sahihi, tuko tunategemea hivyo kwa sababu Habibu Pengo ana footwork nzuri, pia angekuwa anaweza kumweka jabu kwa mbali Ayubu Mwankina angeweza kupata matokeo mazuri kwa upande wake. Lakini pia kwa huyu Ayubu Mwankina anaingia ndani, lakini anavyoingia anacheza ndani, lakini anavyocheza ndani aingii ndani ile sahihi, anaingia ndani lakini amwangalii mpinzani wake wapi apige. Ndio maana game inakuwa mpaka anakosa timing ya kupata target kwenye uso au kwenye board.
Naam. Ndio anapeleka pale. Mchezo sasa bwana, mchezo umeingia kidudu mtu, naona mabondia wote wamewaka. Na Habibu Pengo kutoka Mikese anamwambia Ayubu Mwankimwa uniambie kitu, na Ayubu naye pia hataki kukubali. Na mchezo mzuri kwa kweli. Na jab. Nice jab kwa Pengo.
Safi, last jab kwa Habibu Pengo.
Nice. Lakini kitu ambacho nimekiona kwa Mwankimwa ni mtu ambaye anatumia sana counter punch, japo hazijakuwa kwenye target mara nyingi, lakini mtu ambaye anategemea sana counter punch.
Ya, anategemea counter punch kwa sababu anajua ana nguvu, kwa hiyo anaamini akipiga counter touch zake zikimuini Habibu Pengo anaamini zitamdondosha, lakini kwamba apigi kwa kuangalia wapi aweze kupiga jab, aweze kumfungua Habibu Pengo na aweze kufungua.
Mwisho wa raundi ya 4.
Kwa maboksa wote tumewazidi kuona kwamba wanapigana sana. Pia tuitegemea kwamba Habibu Pengo kwa kimo chake urefu kwamba angeweza kumweka mbali Ayubu Mwankina na angeweza kutumia jab and the right na angeweza kutembea kwa sababu footwork yake nzuri, pia ni mvumilivu pia kwa kupokea masumbuko, kwa sio rahisi kidogo kwa upande wake.
Naam, raundi ya 4 imekamilika na sasa tunaelekea raundi ya 5. Naam, chimbo la machampion Bongo Boxing Safari ndani ya kisimbuzi cha Azam TV. Naam. Ukweli Habibu Pengo anasifika ni bondia ambaye ana kidevu kigumu.
Wasaidizi nje ya ulingo.
Habibu Pengo aka bondia sugu. Unafikiri ni kwa nini champion?
Habibu Pengo kwa sababu uzoefu, sasa mazoezi hapo uzoefu. Sometimes je ngumu ukizipenda inakupa sometimes inakupa ule ununda.
Na sasa ni raundi ya 5 kwenye pambano la raundi 8.
Kwa hiyo Habibu Pengo ni anasifika kwa boxer ni mvumilivu pia na sio mtu wa kukata tamaa mapema, yani kwamba aishi mpaka aishe, kwamba kama tunavyoona game zake nyingi kakutana na changamoto kibao, kacheza na boxer kibao kama unavyoona wakina Mfaume Championi, wakina Said Mkola na maboksa wengi sana, wakina Ramadhani Shauri, kwamba ana experience sana kubwa kwenye kari yake ya box.
Naam champion, nasikia ni kwamba boxer ambaye mgumu kwenye kidevu, ukimtafuta Sehemu za body punch mara nyingi wanakuwa ni wabovu. Unafikiri kwa nini Meshack Ayubu Mwankemwa haitumii hiyo fursa au hakumsoma? Maana Habibu Pengo inafahamika kwa watu wengi kwamba ni mgumu sana kwenda chini. Nice combination. Nice left.
Nice.
Yeah. Unafikiri ni kwa nini?
Kwamba Ayubu Mwankina ameshindwa kucheza na ile miguu ya Habibu Pengo, ndio maana akijaribu kuingia ndani Habibu Pengo anatoa mguu, ana step back, anarudi mguu mmoja nyuma, na ngumi zake Ayubu Mwankina zinakuwa zinaelea. Kwa hiyo angeweza labda angeweza kutumia staili ya kukaba engo na pia ya kumsoma mguu wake kumkatia ringi, pia angeweza kupata matokeo chanya kidogo. Lakini nimependa kwa Habibu Pengo anavyopiga jabu, lakini jabu yake naona haina macho, kwamba anapiga tu imradi ipige. Kwa hiyo lakini nimependa footwork yake, anatembea, ana step back, anaenda kushoto na kulia, anakata ringi. Kwa hiyo very good, lakini bado ngoja tuone round itakuwa. Unaonaje hii champion Said Bwanga?
Naam, mchezo mzuri, mchezo mzuri. Ya, huyo ni Habibu Pengo. Habibu Pengo akiwa amevalia bukta nyeusi yenye ufito mweupe. Lakini Mwankimwa yeye mwenyewe bukta yake inajieleza. Bukta yenye rangi nyekundu lakini ina michirizi nyeupe. Naam. Kuna utofauti na uona hapa champion Juma Choki. Kama bondia nimeona kuna utofauti wa gloves. Ukiangalia gloves ambazo amevaa Habibu Pengo na ambazo amevaa Meshack Mwankimwa, hata hozi pia nahisi zitakuwa ni tofauti. Hili unalionaje champion?
Hili linatakiwa liwe uangalifu sana kwa wasimamizi wetu wa commission kwamba waweze kujua gloves size ngapi ziweze kucheza kwa weight gani, kwamba kama hizi kilo 61 inabidi wacheze kucheza gloves au 8 ndo za kuchezea kwenye ulingo, yani kwamba zisizidi hapo. Kwa hiyo commission yetu ya TPBRC na uongozi wake wa sasa hivi inabidi iweze kuvisimamia sana hivi vitu na kuwa makini navyo katika hizi event, kwamba waweze kukagua gloves size ngapi, kwa sababu kama mimi nimepata bahati kusafiri kidogo kwenda nchi nyingine, nimeona nakaguliwa gloves size ngapi. Kwa hiyo hey, Habibu Pengo amekaa left hook nzuri na round imemaliza pale.
Raundi imekamilika. Raundi ya 5 imekamilika kwenye pambano la raundi 8 kati ya bondia Habibu Pengo, bondia sugu kutoka Manzese, Dar es Salaam, dhidi ya Ayubu Mwankina aka Mjerumani kutoka hapa Morogoro.
Naam, raundi na sasa tunaelekea raundi ya 6.
Ndio wako wananifurahisha watia mizuka.
Naam, raundi ya 6 sasa. Bwana, nimepata elimu pia hapa kwa Juma Ramadhan Choki kwa sababu ni bondia ambaye amesafiri, na mimi pia kama bondia nimepata elimu kuhusiana na swala la glove kwamba kuna uzito wa kuvaa hozi ngapi na uzito ya hiyo ni elimu ni la kwenu viongozi, tunaomba mliangalie. Naam. Naam. Tuendelee na raundi ya 6. Habibu Pengo dhidi ya Ayubu Mwankimwa. Mwankina.
Wasaidizi nje ya ulingo. Sasa ni raundi ya 6.
Na pambano la round 8. Na naona Mwankimwa anaanza na jab. Na safi. Pengo ndo alitakiwa atoe sana jab kwa mtazamo wangu, au unalionaje ile champion?
Ya Pengo kwa nice combination nzuri.
Hey, nice.
Naona maboksa wote wanatupiana makonde. Wanatupiana makonde. Kwa hiyo kama unavyoona game bado fight sana, au unaonaje champion kwa upande wako hapo?
Naam. Ni fight ambayo huyu akiamua apige na huyu anapiga. Nafikiri ni kwa sababu ya cheche za mtaani, kwa sababu wote wanatokea Morogoro. Na ukiangalia Habibu Pengo sasa hivi kambi mara nyingi anakuwa yupo Morogoro. Kwa hiyo ikiwa dabi ya mtaani mnaonana, inakuwa kwa kweli inakuwa na motisha sana.
Kazi kazi.
Boxer lazima wapigane kweli, kwa sababu ukitokea mtaani umepigwa inakuwa aibu. Na wote mnaonana.
Tembea.
Yeah. Ona wamekumbatiana. Referee anajaribu kuwaachanisha. Naam, kuna utofauti pale wa labda bondia ambaye kidogo umenizidi experience. Kuna utofauti pale unapoambiwa stop na break.
Stop na break kuna utofauti.
Naam.
Stop yani kwamba mtu refa akikwambia stop inabidi usimame uache.
Naam, naam.
Lakini break yani kwamba uwe tahadhari na uweze kujiachia.
Naam.
Kwa kuna vitu viwili vya utofauti.
Naam.
Shukrani sana. Hey, nice left hook. Na. Naona sasa watu wamepanic. Habibu Pengo anaonyesha uzalendo. Kitu ambacho namkubali sana Habibu Pengo, yeye hata ukimpiga, ukimfanyaje bado yupo, yani anachukulia kama ni mchezo tofauti na maboksa wengine.
Ya, ni kweli
Habibu Pengo anakatwa pointi nadhani kwa sijaelewa kwa nini anakatwa pointi pale eti.
Rais amecheza faulo.
Naam. Okay. Haya, tunaendelea na raundi ya 6. Pambano ni la round 8 kati ya Habibu Pengo na Ayubu Mwankimwa. Bila kusahau, hey, nice body shot. Hey, Habibu Pengo amejaribu kukataa. Naam. Naam, wote wanapigana, wote wanabadilishana makonde. Mchezo mzuri kwa kweli. Naamini ulioko nyumbani huko ndani ya Azam TV Bongo Boxing Safari, chimbo la machampion, una enjoy mpaka sasa. Sisi tupo hapa mpaka asubuhi. Na hey,
Habibu Mwankina anapiga amba kati.
ngumi kali sana pishana nayo Habibu Pengo. Raundi ya 6.
Raundi ya 6 imekamilika kwenye bonge moja la pambano kati ya bondia Habibu Pengo dhidi ya Ayubu Mwankina.
Naam, raundi ya 6.
Mapambano mengine mawili yatafuata baada ya pambano hili. Hii ni Homa ya SGR. Pambano hili linaletwa kwenu kutokea kampuni namba 1 ya uandaji wa mapambano ya ngumi Tanzania ya Big Time kwa kushirikiana na Smartgen wamehakikisha leo tunakutana kwenye Homa ya SGR live kupitia chimbo la machampion.
Naam.
Nazungumzia Bongo Boxing Safari TV kwenye kingamuzi cha Azam TV. Naweza kufuatilia kwenye other channel na ukaangalia kila kinachoendelea. Wakati huo wasaidizi nje ya ulingo. Raundi ya 7.
Naam, raundi ya 7 ya mchezo. Mchezo mzuri kwa kweli. Habibu Pengo akianza na jab. Yeah. Mwanki. Naam. Ni raundi ya 7 sasa, Juma Ramazan Choki ikitamatika baada ya hii kuna raundi moja ya mwisho. Tutarajie nini katika raundi hizi mbili zilizobaki na kulingana na aina mchezo unaoona?
Kwa jinsi mchezo nilivyoona mpaka sasa hivi hii raundi ya 7 kwa maboksa wote wamezidi kuwa wa moto yani. Lakini bado hatujatarajia kwa maboksa wote, tutarajia kwamba Habibu Pengo kama tulivyosema mara kwanza kwamba angekuwa ni mtu wa kutembea na angeweza kutumia jab light, angeweza kutumia movement, angeweza kutumia footwork yake nzuri kwa sababu
Naam, tumetoka kuona mchezo uliopita hapa kati ya Abulu Banja na Charles Chilala. Abulu Banja alijitahidi kumweka mpinzani mbali na hicho ndo kitu ambacho nafikiri unakizungumzia.
Ya iko.
Kulingana na Habibu Pengo ni amemzidi urefu Ayubu Mwankimwa, kwa hiyo alitakiwa amweke mbali.
Chezeka pale namna gani pale?
Amezunguka. Ya, vita kati ya Ayubu Mwankina na Habibu Pengo. Bila kusahau wewe uliyepo nyumbani ndani ya kisimbuzi chako cha Azam TV, endelea kufuatilia channel yetu ya Bongo Boxing Safari. Naam, kama unaona ngumu kuipata nenda kwenye Azam Channel search. Yeah.
Ya kama ulivyomsikia hapo champion Said Bwanga, tupo live kupitia Bongo Boxing Safari, chimbo la machampioni. Ya hii yote ni support ya Ayubu Mwankina anapiga left hook nzuri pale. Habibu Pengo ya left no.
Knockdown, knockdown, au unaonaje?
No, left anasema no, ameteleza. Kwamba mechi imekuwa tough pia
Mabondia wote wawili.
kwa mabondi yote wawili hapa Morogoro.
Tunaona nimeangalia champion, nimeona kwamba Ayubu anamkatia ringi Habibu Pengo, anamsukumeza kwenye kona imadi aweze kupiga combination za nguvu. Au wewe unaonaje kipande kama hivyo unavyoona hivyo Ayubu Mwankina anavyofanya, au wewe unaonaje kipande wako champion?
Naam, ni kweli na ndo mchezo sahihi ambao anatakiwa acheze kwa sababu Habibu Pengo ameonekana ni mrefu na mrefu, lakini hatumii jab. Hatumii jab kama ulinzi, hatumii jab kama silaha pia. Unajua jab, hey. Na hiyo inakuwa rahisi sana kwa Ayubu kwa sababu Pengo hatumii jab kumweka mpinzani mbali.
Raundi ya 7 imekamilika. Raundi ya 7 kwenye pambano la raundi 8 kati ya bondia Habibu Pengo dhidi ya Ayubu Mwankina.
Naam. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa Ayubu kuingia. Naam.
Asante na heshima za kipekee ziende kwa wadhamini wetu Luizo Express, Robi One Farmers Creative B, Rasta Msafi, bila kuwasahau ndugu zetu wa Top London Company, Mr. Punguzo, PK Farmers, Kuambiana Investment na ndugu zetu wa Sakatonge 91 ambao wamehakikisha jambo hili linafanikiwa. Na kukumbusha tu tuko live kupitia Bongo Boxing TV kwenye kingamuzi cha Azam usiku huu. Matukio yote yako live kutokea hapa Tanzanite Hall Morogoro. Wakati huo wasaidizi nje ya ulingo.
Naam, second out of the ring, round ya 8 na ya mwisho.
Na sasa ni raundi ya 8 na hii ndiyo raundi ya mwisho.
Champion, unaitafsiri vipi raundi ya mwisho ikiwa ni raundi ambayo hautahesabiwa tena kama itatokea la kutokea, na ni raundi ambayo endapo utapoteza ni raundi mbaya. Wewe kama bondia unawashauri nini au ungependa kuona mchezo wa aina gani baina ya pande zote mbili?
Kwa raundi ya mwisho iliyobaki, kwa mimi mtazamo wangu ningependa kumuona Habibu Pengo anaweza kucheza ile anaweza kucheza, yes, anaweza kucheza kama hivyo jab right left hook, anatembea. Ningependa kuona hivyo, na pia ningependa kuona Ayubu Mwankina anaforce. Ayubu napenda sasa hivi anavyocheza kwamba anaforce sana ndani, anaforce, anataka kupiga counter imadi aweze kupata chochote kitu kutoka kwa mpinzani wake. Lakini nimependa Habibu Pengo pia ana movement nzuri pia, ana slip, ana bobbing, anamwongopea kwa kichwa kwa Ayubu Mwankina, hata akipiga jab inakuwa ana slip inaenda pembeni. Kwa hiyo ningependa Habibu Pengo akiweza kucheza mchezo kama huo kwa raundi iliyobaki, kwa sababu aweze kubalance na isiweze kumtokea kitu chochote labda knockout. Unajua knockout inatokea muda wote champion. Au unaonaje kipande wako?
Ni kweli, na ukizingatia ni raundi za mwisho, ni raundi ambazo ukipigwa kwa knockout, kwa kweli inauma kama bondia.
Au ukipata knockdown kwa raundi hii itakuwa kidogo inakunyong'onyesha, kwa sababu raundi zote umekaza, afu raundi ya mwisho inakuwa hivyo, inakuwa matatizo. Lakini naona mechi inazidi kuwa na pressure. Raundi ya mwisho ni kama raundi ya kwanza kwa maboxer wote wawili kama wanavyoona.
Habibu Pengo sasa ameamua kumkumbatia. Na lakini amemwachia referee, amewaachanisha na mchezo unaendelea kama kawaida. Naam.
Yeah. Hey, right, left hook kwa Ayubu Mwankina. Naona Habibu Pengo imemfeel, amekuwa anamkumbatia Ayubu Mwankina, anamkataa Habibu.
Moja kati ya sifa ya Habibu Pengo, yeye anakwambia piga, ua, chinja, lakini mimi namaliza. Unipigi KO. Hiyo ndio moja ya sifa ya Habibu Pengo aka bondia sugu. Naam, kila bondia ana majina yake.
Yeah.
Sasa vipi wewe nickname yako Juma Ramadhani?
Hey, Ayubu Mwankina nice body shot na right hand. Nice kwa Ayubu Mwankina, anaonyesha uhai kwa raundi hii ya mwisho kwamba hataki kutoka patupu, hawezi kupata hata kwa scroll za majaji yote watatu au kwa aina yoyote, lakini mchezo mzuri kwa hapa tulipokopo.
Naam, mchezo unaendelea raundi ya 8 na raundi nice jab na raundi ya mwisho. Nice jab. Pengo naona sasa ameruhusu jab ziingie. Naam.
Ya
Sekunde 10
Habibu Pengo
taratibu ya box.
very good, lakini ya safi sana kwa maboxer wote wameweza kucheza vizuri kama unavyoona, kazi aishi mpaka aishe.
Hatimaye raundi 8 zimekamilika salama usiku wa leo kwenye pambano kati ya bondia Habibu Pengo dhidi ya Ayubu Mwankina.
Naam, naam.
Hii ilikuwa ni vita ya Moro Town na Dar es Salaam.
Naam, Mbili matokeo ya majaji, mchezo kati ya Ayubu Mwankina na Habibu Pengo umetamatika. Na ndani ya Tanzanite Hall Morogoro.
Wanasema
Na mtazamaji wa Boxing Safari, pambano hilo kati ya Habibu Pengo kutokea Manzese dhidi ya Ayubu Mwankina kutokea Morogoro limemalizika. Ngoja tusikilize matokeo ya majaji wote watatu yanasemaje. Kumbuka pambano hili likitoka ama likitangazwa matokeo yake, pambano linalofuata ni kati ya Juma Misumari kutokea Morogoro dhidi ya Paul Kamata kutokea pale Gongo la Mboto, Dar es Salaam, Tanzania.
Apilika, apilika, pilika za mtu mweusi akikupatia pana ukia na iligoma nikiwa na DJ Mushizo utawaua kafa paka kazi kwa nyau we Mushizo utawaua.
Nakumbushe tu tunagawa nguvu na Top London Lodge kwa ukitaka kupumzika, malazi na huduma bora kabisa.
Nakupa mapenzi, nakupa vichenchi kipria upati na kuonga tambo tulia tambo bado Texasi.
Ukifika Morogoro usiache kuwatafuta Top London Lodge, na vile vile Luinzo Express, Rasim Safi, Creative B, Web Farmers, Pig Farmers, Pig Care Farmers, Hope Safari.
Nakupa mapenzi, nakupa vichenchi kipria upati na kuonga tambo tulia tambo bado Texasi. Sicheki na wowote.
bana, sisi bado tuko sana hapa. Karibu kwenye show za Peak Time kwa mara nyingine tena bila kupoteza muda, na sasa ni wakati wa matokeo kutoka kwa judges wetu. Jaji nambari 1 Omar Yazid ametoa alama 71 kwa red corner na alama 80 kwa blue corner. Wakati jaji nambari 2 Musa Homera ametoa alama 73 kwa red corner na alama 78 kwa blue corner. Wakati jaji nambari 3 Jaji Vareli Banzi ametoa alama 71 kwa red corner na alama 80 kwa blue corner. Mshindi ni kutoka blue corner Ayubu Mwankina.
Apilika, apilika, pilika za mtu mweusi akikupatia pana ukia na iligoma nikiwa na DJ Mushizo utawaua kafa paka kazi kwa nyau